Bwana mtazamaji wa Jembe Sports, mimi ni CK Fred the Eli Capitano kutokea hapa Magomeni sokoni ambako tumetoka kuzungumza na viongozi wa Mafia Boxing kuelekea tarehe 24 ndani ya Knockout ya Mama Season 4. Miongoni mwa mabondia ambao wameteka press ama mkutano huu wa waandishi wa habari ni naye Oscar Richard. Huyu ndo kapteni msaidizi wa gym bora na kubwa Afrika Mashariki na Kati kutokea pale Nakos, kitovu cha ngumi Mabibo.
Yes.
Bwana, tumeona umeshazungumza na Watanzania na umewaahidi kwamba unakwenda kufanya vizuri. Unarudi uwanja wa Kijitonyama pale Posta, ambako kumbukumbu tayari wewe unayo, lakini ushafanya mambo makubwa hapa katikati. Mzimu wa mwisho pale kwenye vile viwanja ni zidi ya Oscar Richard, na leo umesema pale Mafia na mtu yoyote akiweka mkataba wewe unaruka na Tony Rashid. Bado unaamini ile siku haukupigwa kwa haki ama haikuwa siku nzuri kazini kwako?
Sikubali kushindwa waga sio mshindani, na mchezo wetu ni mchezo wa kushindana. Na wenyewe wanakuambia unaposhindwa unatakiwa ujaribu mpaka iwezekane. Tony bondia mzuri, siwezi kumbeza. Nadhani mwenyewe anajua kama ni bondia mzuri. Watanzania nadhani wameona kilichotokea pale, kwa hiyo bado watu wanataka kuona mambo mazuri mechi ya mimi na Tony. Kwa hiyo saa yote muda wote game iko on, milango iko on, promoter akitokea saa yote muda wote nataka ile mechi.
Umewahi kuzungumza na Tony as a brothers baada ya ile siku, kama mkikutana kwenye mambo yenu binafsi au mambo yenu ya nje ya boxing, huwa mnazungumza na mmewahi kuzungumza nini?
Kwa kuzungumza sana sana huwaga tu ni salamu, ni mambo ya kawaida tu, ushauri wa boxing kama hivi kuelekea katika mechi ya kimataifa ni kupeana tu hope, lakini kwamba kwa kazi bado tunafanya kazi ipo pale pale. Yeah.
Leo nimeona umemtetea sana Mfaume wakati akitaka kusukumwa na maneno ya mpinzani wake wa Manzese, namzungumza Idi Pialali, na umesema kwamba sio issue kupigana fight moja au kukaa miaka mitatu. Issue ni maslahi yako unayohitaji. Wewe unaamini Mfaume yupo nje ya ngumi kwa muda mrefu kwa sababu mapromota hawafiki kwenye kingo za maslahi yake?
Nadhani hilo ndo jambo kubwa kwa sababu ukubwa wake unajulikana na hata mikataba yake ni mikataba mirefu zaidi. Sidhani Pialali kwa sababu kusema yeye kupigana kila siku ni haki yake kupigana. Mfaume anaweza akakaa kwa mwaka mmoja akapigana event moja ambayo hela yake analipwa Mfaume anaweza kumganyishia Pialali akapigana hata mechi tatu mechi nne. Kwa hiyo hilo jambo ni ambalo liko tofauti, ndio maana nikajitahidi kuliweka sawa kwa Idi Pialali kwamba usichukulie mtu kuwa nje ya ulingo kwamba labda anakuogopa au kananili sana, mtu analinda kile ambacho anacho kwa wakati huu, kwa sababu tushamsikia hata Hassan Mwakinyo ashakuzungumzaga mechi na Twaha Kiduku anataka fact ya imeisha mechi, aseme apartment zangu zile pale nilipigana na mtu fulani, ndio kumbukumbu nzuri. Sio anamaliza kupigana fight afu na kuwa mambo babaifu, hela lusko, mnafurahisha watu ambao pasi na maslahi, sio jambo zuri. Na ndio maana pale nilijitahidi kumweka sawa kwamba wewe muda wote saa yote mkataba kama upo, watu wamefika kiwango kinachotakiwa, kazi iwekwe na atakutana nacho ambacho yeye anakitaka, kwa sababu mtoto naona anaulilia wembe.
Wewe unaamini fight ya Mfaume na Pialali inatakiwa iwepo ama iwe imeisha kama ilivyoisha Mfaume na Mwakinyo ibakie kuwa true story?
Sisi kwa kauli zetu na kozi hatutemi sumu kwenye mdomo, afu pia hatuwezi kuchinja ng'ombe kwa oda ya maini. Yeye Pialali ni jambo dogo sana kwa hatuwezi kuchinja ng'ombe kwa oda ya maini, kama nilivyokuambia kwamba sisi na keep sana na maslahi, na hata alivyosema masuala ya kukeep kwenye mpira, yeye ni mtu wa kijamii. Mfaume ni dhani mtu wa kujenga kwenye jamii, iliyo jambo la msiba la nini, kwa hata hichi anachokifanya hamna anachokipunguza, bali anaongeza fan base kubwa na thamani zaidi. Kwa hiyo hapo Pialali achekeche akili atulize.
Tuze tarehe 24 sasa. Oscar Richard, una mganga mzuri. Fight ya tatu mtawalia unapata kutoka Mafia Promotion au Mafia wanakuhitaji kufanya kazi nayo kwa jumla, lakini kuna mambo hayajakaa sawa. Maana sio mabondia wengi ambao wanarudi mara kwa mara na Mafia. Kuna siri gani kati ya Mafia na Oscar Richard?
Mimi nadhani ni zaidi ya upendo, ni zaidi ya support, kwa sababu ni mara tatu mfululizo Mafia Boxing wanipa nafasi na sikuweza kuangusha, na mara zote nimekuwa mshindi na nikaonesha mchezo mzuri na nidhamu nzuri pia kimchezo. Kwa sababu hii kazi yangu ni kupigana, unapostuliwa kama mwanajeshi, kutokea kazi, fanya kazi yani bila kusuasua bila nini. Ndio maana muda wote saa yote niko nao hivyo yani kwamba yani hata kama likiisha hili jambo lingine likitokea, hata kama likiwa kila mwezi, mimi niko tayari kufanya nao kazi.
Uko tayari kufanya nao kazi jumla jumla wakikuhitaji, kama ambavyo tumeona mabondia wengi kina Semale, Kina Matumla pale wapo. Vipi akikutaji Oscar moja kwa moja, wewe kwako una maoni gani au ni swala la management zaidi?
Hilo nadhani swala la management zaidi, kama kukifikiwa huko nadhani uongozi wa Mafia Boxing unaweza kuzungumza na uongozi wangu wa Team Knuckles, ikawa kama registration tu, mtu kutoka Simba kwenda Yanga, kutoka labda Man City kwenda wapi ya.
Tarehe 24 bondia kutoka nchini Uganda ana uzoefu mkubwa kuliko mapambano yasiyopungua 30. Unamwahidi nini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu, lakini unawaahidi nini wa mashabiki wa Oscar na gym ya Knuckles?
Kikubwa kwanza Watanzania wote waje kwa wingi siku hiyo kuja kushuhudia burudani na zawadi kubwa ambayo naenda kumpa Mama Samia ya mitano tena, kwamba siku hiyo hawezi kumaliza mtu raundi na ushindi utaendelea kubaki Tanzania kwa ajili ya kumpa nguvu mama kuelekea katika uchaguzi. Yeah.
Mashabiki wako wa ngumi wa Knuckles na wa Oscar?
Mashabiki zangu wa Mabibo, Manzese, Dar es Salaam nzima, Tanzania kiujumla, waje waangalie burudani mpya. Tumeandaa vitu vingi mazoezini na timu yangu pamoja na kocha wangu la Majaa. Kwa waje waangalie burudani, ngumi ambazo hazina kushikana, science nzuri ya ngumi ambazo ngumi ni burudani. Yeah.
Bwana nyuma kama nipo Justin, mimi ni Isike na huyo mbele ni Oscar Richard, ngumi ngumi yenyewe. Asante sana.